Biblia inasema kiwete alibebwa na kuwekwa kwenye mlango mzuri. Kila siku alikuwa ni mtu wa kubebwa na kuwekwa kwenye mlango. Wale waliokuwa wanambeba wanamweka kwenye mlango hawakumwambia siri ya ule mlango. Kiwete hakupona. Alikuwa anaona raha ya kubebwa, kuwekwa kwenye mlango na kuomba sadaka, hakupona. Kubebwa hakukumsaidia kiwete kupona, akabaki kuwa kiwete. Bible inasema watu walikuwa wanaingia kwenye ule mlango wa hekalu, anawaomba apewe sadaka, akawa anapewa sadaka, anapewa pesa. Pesa hazikumfanya kiwete kutoka kwenye uwete na kupona, bado pia hakupona. Na pia waliokuwa wanampatia pesa hawakuwa wanabaki pale pale, wanampatia pesa, wanaingia kwenye mlango wa hekalu na hawamwambii kwamba humu tunapoingia ndipo tunapata pesa, ndipo tunapata uzima. Wanampatia pesa, anabaki pale pale kwenye mlango, wao wanaingia, kiwete anabaki kuteseka. Petro akaja akamwambia kiwete, sina pesa, sina dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kiwete akanyimwa pesa na Petro, akanyimwa dhahabu, lakini akapewa Yesu. Kuna kipindi Mungu anaweza ruhusu unyimwe pesa, unyimwe dhahabu, ili upate kitu kikubwa ambacho kitasababisha historia ya maisha yako ibadilike. Ila maisha ya sasa tunawachukiaga akina Petro ambao wanakuja kutambulisha vitu vya baraka kwenye maisha yetu kwa sababu ya kuzoea kubebwa, kuzoea kupewa. Petro akamwambia, sina pesa, sina dhahabu, ila nina Yesu wa kubadilisha maisha yako. Na kuombea Mungu akuinulie Petro ambaye atatambulisha kitu cha kubadilisha historia ya maisha yako, cha kufungulia milango mikubwa ya baraka. Yule kiwete alipokubali kupokea Yesu ambaye Petro alimpatia, kiwete akaingia kwenye eneo ambalo wale wengine walikuwa wanampatia na hawamwambii kwamba huku ndio tunapata. Kiwete akaanza kujitegemea mwenyewe. Kiwete akatoka kwenye maisha ya kuomba, akatoka kwenye maisha ya kubebwa, akajitegemea. Mungu akubariki, utoke kwenye maisha ya kubebwa, utoke kwenye maisha ya kutegemea, ili na wewe utegemewe tena. Amen. I love you.